Hello sweetheart. Leo kuna kitu ambacho naenda kuacha nacho, ambacho ni kitu ambacho ni kizuri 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 sana. Huenda umewahi kukisikia mahali au hujawahi kukisikia, ndo kwanza nakisikia hapa. Basi naomba niazime huo muda mchache tu. Muda mchache tu. Naamini it's worth it. So sometimes kuna umewahi kuona kwamba kwenye maisha yako unaweza kuwa kuna kitu ambacho ni kizuri ambacho ulichonacho na hujatumia nguvu nyingi sana kupata kitu hicho. Kuna kitu kwenye maisha yako ni kizuri na ukiangalia in deep ni kwamba namna ambavyo umekipata kitu hicho ni unaweza kuona ni mzaha mzaha. Ni masiara masiara tu. Unaweza ukaona kama vile yani hukuwa ukikitarajia kitu hicho. Na huenda hukuwa ukidhania kama ni hicho. Hata labda kama ulikuwa ukikitarajia, basi huenda ukudhania kama ni hicho. Sijui umenielewa. So kinaweza kikawa ukawa na umepata kitu kizuri sana kwa njia ya masiara masiara tu, isiyo ya kawaida. Isiyo ya kawaida. Wewe unaweza ukahisi kama vile ni coincidence. Sijui umenielewa. So hapo hapo unakuta kuna namna ambapo kuna kitu kingine ambacho ulikihangaikia sana, ulipambana, ulikipambania sana hicho kitu, ulitumia nguvu kubwa sana kukipata kitu hicho. Lakini cha ajabu ni kwamba baada ya kukipata kitu kile hakikuwa vile ambavyo ulivyokuwa unatarajia. Hakikuwa kizuri vile ulivyokuwa unakitarajia. Hakikuwa kile ulichokuwa unakitaka vile ulivyokuwa ukitarajia kitu kile. Sijui mnanielewa. Sasa hapa nikiongelea vitu naombeni muweke mpaka kwenye watu, yani maana mimi nikisema vitu namaanisha kote kote, sawa? So unaweza ukawa yani umetumia nguvu kubwa sana kwa kitu hicho au kwa mtu huyo, lakini unashangaa mbona hiki kitu ni cha kawaida sana, hakiko vile nilivyokuwa natarajia. Yani na unakuta unakuwa huna jinsi tena, yani unakuwa unatamani hata yani kiondoke tu, ukitaki tena. Unaweza usikitake tena. Yeah, na unakuta umetumia nguvu kubwa sana kukipata kitu hicho, ukijua labda ni kitu kizuri na vitu kama hivyo. So nitaka niwaambie pale ambapo mnakutana na situation za namna hiyo, iko hivi kwamba Mungu anakuwa anajua siku zote ni nini ambacho tunachotaka. Na kama nilivyowaambia kwamba Mungu hataki sisi tupambane, tutumie jasho, tutumie nguvu kubwa kwenye vitu. Yaani hapendi tupambanie vitu. Sijui mnanielewa vizuri. Hapendi to fight for. Sijui mnanielewa vizuri. Yaani hapendi mtumie nguvu kwenye vitu, mpambane. Yaani muhangaike kwa ajili ya kupata kitu. Sasa na mara nyingi anakuwa anawaonyesha kwamba kitu ambacho unaweza ukawa unakipambania wewe na ukakipata wewe mwenyewe kwa jasho lako, kwa nguvu zako wewe mwenyewe, kinaweza kikawa sio hicho ulichokuwa unakitaka. Lakini unaweza ukawa umepambana, lakini unaweza usipate kile ulichokuwa unakitaka kwenye mapambano yako. Yeah, it's possible. Kwa sababu ndivyo ilivyo. Na siku zote kuna vitu ambavyo umekaa, umetulia, umerelax, vitu vinajileta tu, vinakuja tu. Na unaweza ukawa unashangaa kwamba yani it's turn out kwamba vile vitu vinakuja kuwa vizuri sana kwenye maisha yetu. Vinakuja kuwa ni, yani sijui mnanielewa vizuri. So pale ambapo una nani, yani kile kitu ambacho Mungu anakuletea kwa njia ya wepesi, kile ni Mungu ndo anakuletea. Na kile ambacho unakitafuta kwa nguvu kubwa sana, Ile ni nguvu ya shetani. Anataka uteseke, upambane. Wakati kwa Mungu niliwaambia ni kurelax, huna haja ya kupambana. Kwa nini upambane wakati yeye yupo ambaye ana uwezo wa kukupa chochote unachotaka? Kwa nini utumie nguvu kubwa sana? Ishi, relax, utapata kile unachokitaka. Na usiwe na ile haraka ya kutaka kufika mahala kwa kutumia nguvu, yani kwamba unafanya juu chini ili uwe sijui yani hiyo kufanya juu chini, yani what do you mean by that? What do you mean? Unafanya juu chini nini yani? Kwa nini unapambana? Yani unajitesa. Unajitesa na unaweza ukakuta hicho unachokipambania it's not worth it. Yani hakistahili mapambano yako hicho unachokipambania hapo. Lakini kile kitu ambacho umerelax, Mungu anakuletea, yani kinakuwaga ni chenyewe. Kwa sababu unakuwa hauna pupa hapo. Hauna ushetani ule wa kupambana, sijui wa kutumia jasho, sijui wa kunini. Mungu anakulisha ukiwa kivulini umetulia. Lakini kama unataka kula ukiwa unatoka jasho au ukiwa yani utoke jasho kwanza ndio ule, wewe unapenda shida. Na huo upande ulioko ni negative, ni upande wa mapambano, ni negative. Yani upo upande wa shetani. Shetani anapenda wewe upambane. Anapenda wewe uhangaike. Anapenda wewe upate shida. Anapenda wewe yani usiwe na amani. Uhahe. Na anakuaminisha kwamba huwezi ukapata kitu chochote kwa kukaa tu. Anakuaminisha hivyo. Unatakiwa kuinuka, kupambana, kutumia nguvu. Ukihisi kwamba unatumia nguvu kwenye baadhi ya vitu, basi huna haja ya kufanya hivyo. Acha hivyo vitu. Usijichoshe. Huna haja ya kutumia hizo nguvu kwenye hicho kitu. Kama ni chako ni chako tu. Kitakuja chenyewe. Just leave it. Chenyewe kitakuja kiwepesi kwa uwezo wa Mungu. Kwa uwezo mnaweza, yani ni wachache sana mtakaokuwa mnanielewa. Lakini sio mbaya. Asanteni kwa kunielewa.